Leo jamani, katika somo la Injili Dominika ya leo ya huruma ya Mungu, Yohane sura 20 mstari wa 19 na kuendelea, tunaona Yesu kweli anaingia, anakuta wanafunzi hawana amani, yani wana hofu kubwa sana. Anawaambia amani iwe nanyi. Kwa kweli leo tumshukuru Mungu kwa namna pekee, wale watu ambao wanatukuta kwenye hofu wanatupa amani. Kuna watu wanajua kutoa faraja jamani. Asante Mungu kwa uwepo wa watu kama hao. Kuna watu wakija kwako unajisikia amani, hata maneno anayoongea kwako, yani unajisikia raha, ni utulivu. Asante Mungu kwa watu kama hao. Tuwaombee leo neema na baraka za Mungu kwa kweli. Wapo wale wengine ambao wakija kwa kweli ni vivuruge. Wala vuruga, wanatufanya, wanatutesa, yani wanatufanya, wanatuachia uchungu. Wanatukuta yani kama tuna amani, ni kama vile wanakuja wanasema vurugu iwe nanyi. Yaani tunakuwa kama vile tumevuta bangi hivi, tunachanganyikiwa, tunakuwa hatuna raha kabisa kabisa. Basi mimi nakuomba leo, hebu iga tabia ya Yesu. Nenda mahali uache amani. Sema tu amani iwe nanyi. Ulete amani. Ukionekana uwe mtoa faraja, usikubali mtoa uchungu, usiwe mtoa uchungu. Toa faraja. Kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, Eirene homini, maneno ya Kigiriki, amani iwe nanyi. Na wewe kawaambie watu Eirene homini, amani iwe nanyi. Siku njema.